Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Ishu ya TK Master Tuisila Kisinda bado imezidi kuwa gumzo kwenye mitaa mbalimbali, na Tuisila Kisinda tunafahamu kwamba ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye aliondoka kwenda pale nchini Morocco katika klabu ya soka ya RS Berkane na hatimaye aliweza kurejea nyumbani Tanzania katika klabu ya Yanga msimu huu na akitokea pale nchini Morocco kunako klabu ya soka ya RS Berkane, na taarifa zikawa nyingi sana kuhusiana na TK Master Tuisila Kisinda, na jana hakuwepo katika mchezo wa Zalan na Young Africans. Tunafahamu mchezo huu uliweza kumalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya kikosi hichi cha Zalan, na Yanga bado hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na swala la TK Master mbali na chokochoko ambazo zimekuwepo kuhusiana na mchezaji huyu. Unafahamu Yanga wametimiza tayari wachezaji 12 kwa ambao wanatakiwa ama ambao wamewekwa katika utaratibu na shirikisho la soka Tanzania. Je, watu wanajiuliza ni hadi dirisha dogo la usajili, kwa sababu katika dirisha hili mambo yamekuwa ni tofauti kiasi, na tunafahamu kwamba Yanga ilipeleka pingamizi la Kisinda kutaka atumike kutokana na kuwahi dirisha kubwa la usajili kabla ya halijafungwa Agosti 31, ikikamilisha kwa mkopo kutoka RS Berkane. Na imekuwa tofauti, jina la mchezaji huyo limeshindwa kupenya kwenye usajili kutokana na klabu hiyo ya Young Africans kuweza kukamilisha majira 12 ya wachezaji wa kigeni kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Hivyo kwa mujibu wa taarifa, Yanga imetakiwa kusubiri hadi dirisha la usajili kukamilika, kukamilisha usajili wa Tuisila Kisinda, tunafahamu hivyo, na Yanga italazimika hivi sasa kusubiri mpaka dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili kuweza kumtumia TK Master. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.